Basi niwaalike wote tuweze kutulia katika viwanja hivi na kule tulipo, ili tuweze kumwalika Bwana atuongoze katika asubuhi ya leo. Tutaenda kupata neno la Mungu katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili 1 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Kabla ya kusoma, tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana katika asubuhi ya leo. Wewe umekuwa ni mlinzi na umekuwa ni kiongozi, maana umetulinda na tumeona ukoo katika maisha yetu. Kama ulivyotuamsha katika asubuhi hii, nasi acha tukatulie na ukaribu pamoja nasi katika somo hili, na mwisho tukabarikiwe na utukufu wako. Nami nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Second King chapter 1 verse 1 up to 8. Falme wa Pili 1 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ifuatishe. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria akaugua. Akatuma wajumbe waende, akatuma wajumbe akamwambia, nendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. 3. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, doka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, kawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Mstari wa 4. Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? 6. Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, nendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Kichwa cha somo asubuhi ya leo, yupo Mungu wa Israeli. Yupo Mungu wa Israeli. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza tunashuhudia na kuona mada maarufu katika kitabu hiki ikiendelea au ikizungumzia juu ya mfalme huyu ajulikanaye kwa jina la Ahazia, ambaye alidondoka kwenye chumba chake orofani. Lakini baada ya Ahazia kudondoka, kama tunavyofahamu ya kwamba watu wengi tunapopata shida tunakimbilia kwamba ni wapi tutapata msaada. Na hata asubuhi ya leo nikizungumza na washiriki wote wa sehemu hii, nikizungumza na watoto wa Samehili, twatambua ya kwamba tunapopatwa na shida yote ile lazima tutafute msaada wa karibu. Na kama hautapata msaada wa karibu, basi lazima utapata wasiwasi, utapata shida, utaumia, maana kile ulichotamani kukipata haujakipata. Sasa Ahazia baada ya kuondoka anaangalia kwamba kinachofuata ni kupata kupona. Je, ni wapi atakapopata kupona? Baada ya kudondoka, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Ahazia anaenda kuuliza kwa Baal-Zebubu, anawatuma wajumbe ya kwamba endeni mkaulize ya kwamba ugonjwa nilio nao nitapata Huyu mungu Ekron, jina hili lilimaanisha Lord of the Flies, Mungu wa nzi. Wa Ekron ulikuwa ni mji wa Filisti uliokuwa kule kaskazini. Kulikuwa na huyu Mungu Lord of the Flies, Mungu wa nzi. Hapo ndipo watu wengi walipoenda kuabudu wakiamini ya kwamba wanapoenda wanapewa majibu ya kwamba changamoto nilionayo, shida nilionayo itaweza kutatuliwa. Swali, je, wewe kama mtoto, wewe kama mtu mzima, unapopata shida, unapopata changamoto, unakimbia kwa nani kutafuta msaada? Unapopata shida yoyote ile, unakimbia wapi kutafuta msaada? Bali Zebubu alikimbiliwa na Ahazia, akijua ya kwamba hapo nitapata msaada. Mungu wa nzi. Ndipo Ahazia akafahamu ya kwamba hapa nitapata msaada. Je, mtoto wa Samehili, unapopata shida, unapopata changamoto, aidha katika masuala ya kitaaluma, katika masuala ya kiafya, katika masuala ya kiroho, unakimbia kwa nani kutafuta msaada? Ni kwa Yesu, ni kwa Mungu. Sawa, yote yanaweza kuwa ni majibu mazuri na mmejibu vyema kabisa, lakini unaweza ukashangaa habari gani kwa mfalme aliyekuwa anaheshimika kiasi hiki, ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, yeye aende kutafuta msaada kwa miungu ya ulimwengu huu. Oh, watoto, mnaweza mkashangaa kweli, lakini unaposhangaa ndivyo alivyofanya yeye, ndivyo alivyofanya yeye. Akaacha wakati mfalme Ahazia anaanguka na kutuma jumbe kwenda kwa Baali Zebubu ya kwamba je, atapona? Alishindwa kutambua jambo moja, ya kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye tukipata shida, tukipata changamoto, ndiye wa kwanza kumwendea na wala sio miungu mingine. Mungu wa Israeli. Alishindwa kutambua kwamba aliyetuumba, walio watoto, walio watu wazima, walio vijana, walio mabinti, hatujaumbwa na vimiungu, tumeumbwa na Mungu wa mbinguni anayetupenda, anayejua thamani ya maisha yetu. Huyo ndiye anayepaswa kuabudiwa. Simseme amina watoto. Yes. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Yaani aliyeniumba mimi jinsi nilivyo, ninavyopendeza hivi, aliyekuumba wewe, aliyemuumba baba yako, aliyemuumba mama yako, hajaumbwa na vimiungu, ameumbwa na Mungu wa mbinguni anayetawala asubuhi, mchana na hata ni jamani, na hata usiku. Huyo ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa katika maisha yako, katika jiunga hivi ya Samehili, katika sehemu yoyote utakayokuwepo, muabudu huyo, anatosha katika maisha yako. Mambo ya kujifunza katika somo hili. Moja, Mungu alikuwa anataka ajue kuwa katika hali ya ugonjwa huo aliyoupata Ahazia, je, nafasi ya Mungu itapatikana? Nisikilizeni, nisikilizeni. Wakati mwingine tunapitia changamoto, wakati mwingine tunapitia shida. Kuna siku uliumwa kweli kweli, kuna siku uliumwa kweli kweli. Kuna siku kweli mzazi wako aliumwa nao kama mtoto ukaona kwamba mzazi ameumwa. Kuna siku kweli ulipata changamoto ya kitaaluma.
Ulikuwa ni mtu wa grade nzuri, daraja la A, daraja la B, ukashuka ukafika D au hata F. Kweli ukasononeka na hata kulia. Lakini Bwana anatamani aone ya kwamba je, hata katika viwango vya chini bado utatambua ya kwamba yupo Mungu? Je, hata katika magonjwa utatambua ya kwamba yupo Mungu? Je, hata katika dhiki unayoipitia utatambua kwamba yupo Mungu? Je, mzazi uliyeko hapa, wakati uchumi unapoyumba, mambo hayaendi vizuri, familia haijakaa vizuri, je, bado nafasi ya Mungu itabakia pale pale au nawe utabakia kama Ahazia useme ya kwamba niende kwa watu fulani, niende kwa miungu fulani kutafuta msaada? Ni swali lako, ni swali langu katika asubuhi ya leo. Lakini unapofanya hayo, tambua ya kwamba yupo Mungu wa Israeli. Watoto, yupo Mungu wa Israeli. Yupo Mungu wa Israeli. Yupo Mungu wa Israeli anayejua thamani ya maisha yako na maisha yangu. Anapaswa kuabudiwa. Ahazia ni kiongozi, aliyemweka kwenye uongozi ni Mungu. Ahazia ni leader, aliyemweka pale aongoze watu wake ni Mungu. Lakini leo anapopata shida hakimbii kwa huyu aliyemweka pale, anakimbia kwa vimiungu visivyo na maana. Nakutia moyo katika asubuhi ya leo. Nakutia moyo katika asubuhi ya leo. Anayejua thamani ya maisha yako ni Mungu. Unapopata shida yote, mwendee Bwana na Bwana atatenda kwa ajili yako. Wakati mwingine maamuzi tunayochukua nje ya Mungu ndiyo hutufanya tufikie mwisho wetu. Ahazia kwa maamuzi yake ya kukimbia kwa miungu, na Bwana naye anaamuru ya kwamba hatashuka katika kitanda alichokilalia, bali hakika atakufa. Wakati mwingine maamuzi tunayochukua yaliyo nje ya mpango wa Mungu hufanya tufikie ukomo wa maisha yetu. Tunafikia ukomo wa maisha yetu. Maana Mungu anayenipenda, Mungu anayenijali, Mungu anayejua thamani ya maisha yangu, nashindwa kutambua uwepo wake, nakimbilia kwenye vitu vingine. Naye anapoona kwamba natangatanga, japokuwa upendo wake ni mwingi na anajua kunirejesha, lakini amri iliyotoka kwa Ahazia ilikuwa ni moja: hatashuka kwenye kitanda, hakika atakufa. Sikia nikwambie habari njema katika asubuhi ya leo. Ukiwa upande wa Bwana, ng'ang'ania hapo mpaka maisha yako yanapoisha. Hata siku unapotoweka kwenye ulimwengu, unatoweka na matumaini, Bwana akiwa upande wako. Haina haja ya kutafuta msaada sehemu nyingine. Haina haja ya kutafuta kimbilio lingine sehemu nyingine. Kimbilio lipo, kimbilio letu ni kwa Bwana. Ni kwa Bwana, naye tukimtegemea anaweza yote katika maisha yetu. Je, ni kweli kama tulivyojibu ya kwamba tukipata shida tunakimbia kwa Bwana, tunakimbia kwa Yesu? Je, ni hivyo kweli watoto? Wangapi walipoumwa walikimbia kwa Yesu na kumuomba Bwana, naomba unisaidie nipone? Oh, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wangapi ambao walipoona masuala ya kitaaluma hayakaa vizuri walikimbia kwa Bwana wakamwambia Bwana, nisaidie nifaulu vizuri, nipate grade nzuri katika mitihani yangu. Oh, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Maisha yetu na yabakie hivyo siku zote katika ulimwengu huu. Na hata wazazi wetu nao wanapata changamoto zingine zozote, jambo pekee na sehemu pekee ya Kukimbilia ni kwa Bwana, anatosha katika maisha yetu. Huyo tumkimbilie. Miguuni pake Yesu tunapata uzima. Miguuni pake Yesu tunapata kila kitu. Miguuni pake Yesu tunaona faraja yake. Haina haja ya kusumbuka, haina haja ya kuhangaika, haina haja ya kutafuta vimiungu. Tunaye Mungu mkuu anayetawala. Wa kwetu sio vimiungu, sio gods. Wa kwetu ni God anayetawala, muweza wa yote, ana mamlaka, ana uwezo. Ndani yake kumejaa mema kwa ajili yetu, na tumkimbilie tutapata uzima milele. Watoto wangapi wanasema mimi na maisha yangu kamwe sitakubali kuwa kama Ahazia. Nitakapopata shida sitakimbia kwa vimiungu, sitakimbia kwa watu ambao hawatanipa msaada wa karibu haraka, bali nitakimbia kwa Mungu daima. Maana kwa Mungu nitapata msaada, kwa Mungu nitapata wokovu, kwa Mungu nitaona upendo wake. Punga mkono namna hii. Oh, Bwana wabariki. Kwani tusisimame? Tusimame, tusimame. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu kweli anipenda mimi. Tuombe, tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya kipindi cha pekee ulichotupatia kwa siku ya leo. Tumejifunza mengi kutoka kwa mtumishi wako Ahazia, ambaye ulimsimika kwa ajili ya kuangalia watu wako, lakini alipopata shida na changamoto alikimbilia kwa miungu badala ya kukimbilia kwa Mungu. Nasi katika asubuhi ya leo tufanye tu watu wako, ili tunapopatwa na shida na changamoto kamwe tusikimbie kwa miungu, ila tukimbie kwako, maana yote yanawezekana kwako. Na hata kama kuna sehemu tulikengeuka, Baba, ukatufanye kuwa watu wako, tukimbie kwako siku zote, maana vyote tutavipata kwako, maana vipo vya kutosha kwa ajili yetu. Basi bariki kutano hili na ibada ya asubuhi ya leo ikawa ni baraka, ikatuongoze katika haki na kweli yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Bwana abariki sana. Tukae.